Massanza, baada ya kuona Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewapongeza Ahmed Ally, Ally Kamwe, Thobias Kifaru, lakini pia na Masau Bwire, akasema kwamba kazi zao zinaonekana, natamani pia na wengine wafanye hivyo, lakini pia wapo wasemaji wengi, maofisa habari wanafanya vizuri, na wewe ni miongoni mwa wasemaji ambao wanafanya vizuri, na mara kadhaa tunapokutana huwa nakwambia kwamba Hussein unafanya kazi nzuri, na imani kwamba si mimi tu, wengi huwa wanafuatilia pia comments zao. Lakini niliona pia ulichukua ile ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ukaenda ukaposti katika ukurasa wako wa Instagram na ukasema kwamba wewe uko nyuma ya kina Ahmed Ally hao ambao wametajwa, kina Thobias Kifaru, Masau Bwire pamoja na Ally Kamwe, unawapigia makofi. Bila shaka kuna somo ambalo lilichukua pale. Ni lipi hilo?
Kabisa kabisa. Unajua bwana, kwanza niseme tu niweke wazi. Hakuna siku tangu nimeanza kwa msemaji na kazi hizi za kusemea timu, hakuna siku ambayo nilikuwa na furaha kama siku ile. Yaani nilivyoona ile mention kwamba unajua waziri mkuu anakaa kikao na maafisa habari wa serikali, kikao cha taifa nchi nzima, halafu anataja maafisa habari wa timu za mpira wa miguu wa soka letu la Tanzania kama mfano na kuambia kwa nini msiwaige hawa, kwa nini wanafanya vizuri kila siku. Unajua ile kitu ukitazama juu juu unaweza ukaichukulia simple, lakini ni kitu kikubwa sana. Yaani nilikuwa excited sana kusema kweli. Nilifurahi kwa sababu niliona kazi ambayo inafanywa inatambulika na kiongozi mkubwa wa nchi kama Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anataja hivyo manake, na bahati nzuri ni mwanamichezo, kwa hiyo anafahamu anachokisema. So mi binafsi ilinifurahisha sana. Yaani ndio sikutajwa mimi, ametajwa Ally Kamwe, Ahmed Ally, Thobias Kifaru pamoja na mzee wetu Masau Bwire. Hivi Masau Bwire anasema tumuombee dua sasa hivi.
Muombee dua. Barcelona ya Bongo sishuke daraja.
Mwezi mtukufu tunaomba dua asishuke daraja. Lakini kimsingi nilifurahi sana. Na nilifurahi nikaandika kabisa na ilitoka moyoni. Yaani ni kitu ambacho niliandika kutoka moyoni kwamba mimi leo hii nawapigia makofi ndugu zangu hawa kwamba wamefanya vizuri mpaka wamepata mention ya ngazi ya taifa. Kwa hiyo naamini wanachokifanya kinaonekana na kinathaminiwa sana. Lakini kiukweli Ally Kamwe anafanya kazi nzuri sana. Ally ni mtu ambaye akilala akiamka yeye ni klabu yake tu, anaongelea mazuri, anafanya utani na nini vitu kama hivyo, lakini unaona kabisa anakuja na mawazo mazuri, ana ideas nzuri, ana hamasa nzuri. Yaani kuna kuchangamka na timu inaendelea kuongelewa vizuri, image inakuwa imekaa vizuri. Hali kadhalika Ahmed Ally pia. Ahmed Ally amekuwa mfano mzuri sana bwana Kispika. Ni jitihada zile, ni kazi kubwa sana hii kazi ya kuisemea taasisi, kuiongelea vizuri, watu wapate ile picha nzuri ya taasisi, si kazi ndogo hata kidogo. Kwa hiyo wanafanya kazi nzuri sana, na ukiona wenzako wanafanya kazi nzuri alafu inatambuliwa, manake mnafurahi sana, mnaona kama oh yes, tunachokifanya kinaheshimika. Kwa hiyo mimi binafsi sikujiangalia kama mimi, nimeangalia kama wote, kwa sababu akitajwa Ally, akitajwa Ahmed, akitajwa nani, maana yake wametajwa watu ambao wanatumikia idara ya habari kwenye michezo ambao na mimi nipo humo humo. So nawapigia makofi nikiwa nyuma yao, lakini nikiamini kwamba ni mheshimiwa amewataja tu wale kama mfano, lakini maana yake nathamini kazi kubwa ambayo inafanywa na maafisa habari wa vilabu vya michezo nchini.
Massanza, kama vile ambavyo umezungumza malengo yenu, huenda msimu ujao mnataka mkacheze michuano ya kimataifa, lakini tukiangalia kwa sasa hivi tunawakilishwa na timu mbili, Simba Sports Club pamoja na Yanga Sports Club, ambao Simba katika ligi mabingwa Afrika na Yanga kombe la shirikisho Afrika. Simba wana mchezo wa kukamilisha kundi C ligi mabingwa Afrika, lakini tayari wameshatinga robo finali. Halikadhalika kwa Yanga, lakini wao kombe la shirikisho na tayari na wao wameshatinga robo finali. Simba wako Morocco kwa ajili ya mchezo wa kukamilisha kundi C dhidi ya Raja Casablanca, na Yanga wako Kongo kwa ajili ya kukamilisha mchezo wa kundi D dhidi ya TP Mazembe. Ukitizama Simba ambao wana mchezo, tunazungumzia kwamba ni usiku wa leo kuamkia kesho, kwa namna gani ambavyo unautizama huo mchezo? Lakini kwa Yanga wao watacheza tarehe 2 mwezi wa 4.
Kwanza, kwa mujibu wa rekodi, utanisahihisha kama nakosea, ni mara ya kwanza inatokea kwa klabu mbili Tanzania kwenda kwa pamoja kwenye michuano. Mimi nazitazama zote kama ni michuano ya kimataifa, kwa sababu mwisho wa siku ila wote wanacheza kimataifa, wanakutana na timu bora Afrika na wanaenda kwenye hii ni michuano mikubwa. Hakuna michuano mikubwa Afrika kwa kipindi hiki zaidi ya hiyo ambayo inaendelea. So ligi ya mabingwa kwa Simba Sports Club wanaenda kukamilisha ratiba. Hiyo mechi haina pressure, haina pressure hata kidogo, kwa sababu ni wanaenda kukamilisha ratiba. Lakini pia kwa Yanga hali kadhalika. Kikubwa ni kuwaombea wafanye vizuri, wapate matokeo mazuri, kwa sababu kule wanabeba bendera ya nchi pia. Najua sisi tuna sasa hivi Tuna ushindani wa ndani, tunaweza tukavutana, tukafanyaje, lakini inapokuja swala la kuiwakilisha nchi kimataifa tuko pamoja. Napenda kutumia ule msemo wa ligi kuu, ile kampeni wa kusema pamoja kimataifa. Kwa hiyo pamoja kimataifa tupo pamoja. Singida Big Stars tunatoa full support kwa klabu ambazo zinaiwakilisha nchi yetu, Simba na Yanga, na tunawaombea kila la heri kwenye michezo hii hapa. Na kikubwa sisi bwana tunajifunza kutoka kwao. Sasa hivi sisi tunawatazama wao. Kwa hiyo wanapoendelea kufanya vizuri, sisi wenyewe hizi goli la mama tunazitamani. Zinaitwaje goli la mama? Tunatamani pia na sisi hizo mwakani ziendelee kuwepo, tunaamini.
Nunuliwe zile tano tano zile.
Ya, kwa hiyo hamasa ni nzuri, unaona kabisa mpaka Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaonesha kabisa kwamba ana support, maanake anaona kazi kubwa ambayo inafanywa na anazidi kutia hamasa kwenye michezo, tunamshukuru sana. So wasituangushe, wamefikia katika hatua nzuri ya robo finali, tunaamini wanaweza kufika mpaka finali. Kila kitu kinawezekana. Ubora wa Yanga hauna shaka hata kidogo. Wamethubutu, wameweza na sasa hivi wanasonga mbele. Simba Sports Club ni kawaida, wameshazoea vitu kama hivi, lakini tunataka wafike mbali, waende nusu finali, ikiwezekana finali na hata kuchukua ubingwa. Inawezekana, hakuna ambacho kinashindikana. Ni kuweka tu hiyo mentality kwamba tusiweke malengo madogo madogo. Ndio kuna timu bora tunashindana nazo, lakini na sisi pia tuna timu bora ambazo zimeenda kushindana na ndio maana wapo katika hizo ligi. So tunawaamini, tunaamini watafanya vizuri na tunawaombea. Ndugu yangu mimi kijukuu cha Mtume, dua zangu mwezi mtukufu zinaenda.
Massanza wewe.
Utaniambia.
Na sisi pia tunaombea hivyo. Massanza, wewe ndo msemaji wa kwanza tangu nimeanza kuwa hoji wasemaji, wewe ndo msemaji wa kwanza kuniambia kwamba unajifunza kutoka kwenye timu fulani. Sikumbuki vizuri kama kuna msemaji ambaye nimezungumza naye akaniambia najifunza kupitia timu fulani, lakini nimesema kwamba Singida Big Stars mnajifunza kutoka kwa Simba na Yanga. Kipi ambacho mnajifunza?
Tunajifunza. Unajua aliyekutangulia kakutangulia. Ukiangalia ubora wa Simba na Yanga katika michuano ya kimataifa kuanzia kwenye ligi yetu ya ndani, wanafanya vizuri sana na sisi tunataka kufanya vizuri. Sasa kama tunataka kufanya vizuri, lazima tujifunze kwamba wanafanya vizuri. Hiyo sio dhambi. Mimi nashangaa kwa nini mtu uanze kusema kudharau. Unajua kuna ile kwamba bwana hamna kitu, sio kweli. Kitu kipo na ndio maana wamekuwa bora kila siku. Kwa hiyo sisi hatuna mentality hiyo ya kuwa tunaponda au tunafanyaje. Hapana, sisi tunaamini kwenye timu yetu, lakini tunaamini kuna ambao wametutangulia na wanafanya vizuri. So ni lazima tujifunze kutoka kwao, tujue wanapitaje na sisi tujiimarishe ili mwisho wa siku na sisi tuwe vizuri kama wao au ikiwezekana kuzidi wao. Na sio kwenye timu tu, mimi binafsi najifunza pia. Nikimwangaliaga Ahmed Ally nakaaga napitia Ahmed Ally anachokifanya, wow. Hata comment, mimi huwa na comment kwa Ahmed Ally, kwa Ally Kamwe, yani positively kabisa, kwa sababu mimi na appreciate mtu akifanya kitu kizuri, nimependa, naona kabisa kinaenda kunisaidia, najifunza.
Na huwa naona pia hizo.
Na huwa tunaongea hata kwa simu. Ahmed Ally tunaongea si mara nyingi sana, lakini Ally Kamwe ndio mtu ambaye tunazungumza sana sana sana, na ndio maana kuna ile heshima ipo, tunataniana lakini tunaheshimiana tukijua kabisa kwamba tunafanya kazi kwa lengo la kujifunza na kwenda mbele vizuri zaidi.
Huenda pengine siku moja tukakuona naye na kispika.
Kama muda ukifika tukihitaji kispika tutaenda kuchukua mbinu kwa Ahmed Ally. Bwana, hichi kispika tunafanyaje? Naamini sio mchoyo. Ahmed Ally sio mchoyo, atatuelekeza bwana, hamasa mnaweza mkafanya hivi, hichi kispika bwana natakiwa kichaji mara tatu kwa siku. Tutajifunza
Kichajiwe mara ngapi kwa siku?
kama ni mara tatu kwa siku tutachaji na sisi mara tatu kwa siku. Kwa sababu lengo ni kufanya vizuri, kusaidia timu zetu, kuwapa hamasa mashabiki waweze kuendelea kusupport timu zao. Yeah, tunataka tuwe miongoni mwa timu nzuri sana.
Bwana Bruno Gomes anatajwa huyo bwana, oh, dirisha kubwa. Yaani nakutana nao sana kwenye mitandao ya kijamii. Mbona kama anatupa mkono hivi?
Hapana, hapana. Unajua Bruno Gomes bana, of course tunajivunia kuwa na mchezaji wa aina ya Bruno Gomes ambaye anatajwa kwa sababu ya kazi nzuri anayoifanya, si kwa sababu nyingine yoyote. Bruno amekuwa katika kiwango bora sana. Kila siku kiwango chake kinazidi kuongezeka. Nadhani anavutia kila klabu kucheza nayo. Kwa hiyo ni jambo la fahari kama timu, lakini la fahari pia kama mchezaji. Kitu ambacho watu hawakifahamu, Bruno Gomes anaipenda sana Singida Big Stars. Yaani ukiachana na kutumikia, ana ile mapenzi kutokana na namna ambavyo anaishi Singida, namna ambavyo timu tuna treat wachezaji, namna ambavyo anaona malengo, anaona potential ya timu kuja kuwa timu kubwa. Kwa hiyo ndio maana hata hivi karibuni aliwahi kufanya mahojiano na chombo fulani, akasema kabisa, mimi furaha yangu ndio kuhakikisha tunatimiza malengo yetu kama timu pamoja. Unakuwa na mchezaji ambaye hababaishwi na kelele za pembeni, ana focus na kile ambacho anakifanya. Ni baraka pia, ni baraka. Lakini ipo siku nitamuongelea zaidi Bruno Gomes kwa undani. Watu hawamfahamu Bruno. Unajua Bruno tena inaitwa exclusive kabisa kupitia Mpenja TV. Bruno si kama watu ambao wanamchukulia. Bruno si mchezaji ambaye anapagawa kwamba njoo huku njoo huku, yani hayuko hivyo. Mimi nilikuwa naye, nakumbuka tulipokuwa Dodoma, ile siku ya kwanza tulikuwa tumetoka tunaenda kwenye mizunguko fulani hivi kabla programu ya mwalimu haijaanza. Nikamwambia Bruno, Now umekuwa mtu mkubwa, umekuwa star, umekuwa very popular na nini. Akanambia, no bana, mimi bwana mkubwa ni Mungu, najua. Kwa hiyo hizi zote kama kuna sifa basi ni utukufu wa Mungu. Ni aina ya mtu wa hivyo, ni mcha Mungu sana Bruno. Bruno ukimfuatilia, mwangalie hata uwanjani, ana vitendo ambavyo anafanya ni vya kicha Mungu sana. Lakini pia akasema why me, unajua anavyoongea hajui Kiingereza vizuri, why me Yanga ni why.
Yaani kwamba kwa nini anahusishwa na Simba, Yanga?
Kwa nini yani akawa ananiuliza, alijua anashangaa kwa sababu mimi ndio mtu ambaye ni rahisi kuna issue za media, wakisikia vitu vinaendelea lazima waje kwangu, wachezaji wote. Kwa hiyo nikamwambia ya kuna kuhusishwa wewe unaenda Yanga na nini. Hapendi. Yani hii sisemi kwa sababu ni kwenye media. Nasema mimi ni mtu ambaye anazungumzaga ukweli. Bruno katika kitu ambacho hapendi ni kumhusisha na timu nyingine wakati tayari anaitumikia Singida Big Stars. Hapendi, yani ni kitu ambacho siwezi kusema kinamkwaza, lakini hajisikii vizuri akiwa anahusishwa na timu nyingine wakati anafanya kazi kwenye timu nyingine. So kuna vitu vingi ambavyo watu hawavijui kuhusu Bruno Gomes, na ndio maana kupitia Singida Big Stars TV tutakuja na makala kama hizi za kuonesha upande wa pili wa wachezaji wetu, namna ambavyo vitu ambavyo watu hawavifahamu wanaishia kuvisikia na wanajaribu kuviweka katika mawazo ambayo havipo. Bruno Gomes ni miongoni mwa makala ambayo tutaifanya kwa ukubwa ili watu waweze kumfahamu vizuri, waelewe falsafa zake, maono yake, namna ambavyo yuko loyal kwa timu na namna ambavyo anatamani Singida Big Stars ifikie malengo ambayo amejiwekea.
Sawa, zungumza na mashabiki wa Singida Big Stars.
Singida Big Stars, mashabiki kwanza tunawashukuru sana, mmekuwa nasi bega kwa bega kwenye safari yetu ambayo bado inaendelea, na kiukweli bila ninyi kusema kweli tusingeweza kuwa tunafanya vizuri hivi. Inawezekana tukawa na timu ambayo ina ushindani, tuna mipango mizuri, lakini support ambayo tunaipata kutoka kwenu ni kubwa. Nawaomba ndugu zangu, tuendelee kusapotiana, muendelee kujitokeza kwa wingi. Tuna mechi inayofuata tarehe 2 mwezi wa 4 katika uwanja wa nyumbani, miongoni mwa mechi muhimu sana, robo finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Ni mara yetu ya kwanza na ni robo finali. Tunawaomba ndugu zangu, yale ya Zanzibar, tunajua tulifika hatua ya finali lakini hatukuweza kupata kombe. Tunataka tusahihishe kupitia kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa hiyo tunaomba mjitokeze, mtusupport kwa wingi ili tuweze kufanya vizuri. Hamasa inahitajika. Unajua wachezaji hawa, Jeni, wanaweza kuwa na mipango mizuri, wameandaliwa vizuri, lakini wakikutana na zile amsha amsha na wawe wanapata nguvu zaidi. Kwa hiyo mashabiki ni wachezaji wa 12, wanasema mchezaji wa 12 uwanjani. Wajitokeze kwa wingi. Tunacheza pale Singida, hali ya hewa ni nzuri, hapa Dar es Salaam joto. Mtu anaweza akafunga safari kuanzia hata kesho, akaja pale hali ya hewa nzuri, akawa amefanya hata utalii wa hali ya hewa pia. Unajua kuna utalii wa hali ya hewa?
Jamani,
Unatoka kwenye hali ya hewa ya joto unaenda kwenye hali ya hewa ambayo kidogo iko comfortable. Waje kwa wingi. Tunawakaribisha uwanjani CCM Liti tarehe 2 Jumapili, tuweze tukapambane kuvuka kwenye hatua ya nusu finali. Tunaamini inawezekana, tukavuke pamoja kwenye hatua ya kwenda nusu finali na tufurahi kwa pamoja.
niwatakie kila la heri na asante sana kwa muda wako.
Asante sana Jini.
Ni Hussein Massanza, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka Singida Big Stars. Tumezungumza naye vitu vingi sana hapa, umeona kuna vingine ambavyo tulikuwa hatuvifahamu, lakini leo kupitia Mpenja TV ameweza kutujuza. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Rivin Trends, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Kefu Security, mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Zara Telephone, wakali wa kuuza simu original, lakini pia za kisasa zaidi, wanapatikana Kariakoo, jengo la China Plaza.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari